It's a fine day, it's a beautiful day. Yeah, tunamshukuru Mungu sana kwa mambo yote na tunasemanga kwa kila jambo wacha tumpatie Mungu sifa na nikabarikiwa sana. So siku ya leo guys, I'm here to give you some update kidogo, niwajulishe hali, mmeshindaje. Ni poa kujuana, tujuliane hali, ujue uko aje, nijue ujue mimi niko aje. Mimi niko buheri wa afya, namshukuru Mungu sana. Ya, kwa maana kuna wengine hata hawajaamuka, kuna wengine hata hawajalala vizuri, lakini mimi niko mzima. Namshukuru Mungu sana sana guys. So kwa wale ambao maombi kwa MTUME OLUM, maombi yenu iko sawa. MTUME Olum aliniambia kwamba wale ambao wali request prayers itali, leo jioni itakuwa answered. So just believe in God, mambo itakuwa sawa na usikuwe na wasiwasi yote. Wanasemanga mambo na wasiwasi achia Mungu, Mungu ndio atadili nayo. So usikuwe na wasiwasi yote guys, just believe in God and all shall be well. So today guys, niko hapa hivi ya kwa wale wanasupport mtoi na ama kwa ule ambaye ana watu mtoi amsupport kidogo na kitu ambaye ako nayo, kama ni manguo nini, kama ni viatu, itakuwa sawa na utabarikiwa sana. Na pia kwa wale pia they are willing to help me even me buy manguo zangu, at least buy chakula nini, pia nitashukuru pia sana. So today I want to give you updates. Na before niwapatie updates, I want to read in some verse kidogo, naombe kidogo, and then we go on. So akina Gift Angel, akina Lydia, akina Flora, akina Damaris, mafans wangu wote, hamjambo, najua mko salama. Today let me give you a verse. Na before the verse, I just sing to God. Kama niliambiwa kwamba ati bro ukiomba usifunge macho. So leo sifungi macho leo. Sifungi leo macho leo. Lakini I have the powers. The powers ziko hapa hivi na I want to sing kidogo then niwapatie ka verse then niombe then niwapatie update. So pia tuanze. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Haleluya, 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 haleluya. Imba kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. So guys, in the book of Psalm 77 kuanzia penyewe inatuambia kwamba I cried out to God for help. I cried out to God for hear me. When I was in distress, I sought the Lord. At night I stretched out and until God answered my prayer. And my soul refused to be comforted. I remember you, O God, and I ignored, I amused my spirit, grew faint. So praise God. So guys, okay, hii verse inatuambia kwamba ukililia Mungu wako, Mungu atakusikia. Ukimwomba kile kitu ambacho unataka, God will help you and will answer your prayers. Only that if you have that faith in God. Ni mara mingi naambianga watu tukuwe na imani, tukuwe na imani kwa kila jambo. Kuna wengi wasema ati, "Oh Ibrahim, I want to kill myself. Oh Ibrahim nini?" Tafadhali, don't try to kill yourself. Tukuwe na imani wapendwa, kwa maana imani ni kila kitu. Imani ni kila kitu maishani mwetu. Tukuwe na imani. Na bado daily daily hii kitu ya verse ya hii James 5:7-12 nimeishi nikiambia watu hii verse ni ya maana because God is going to work on you. Tukuwe na patience. Eh? Tukuwe na subira. Hii verse daily nikuwa kwa set naambia mafans. Hii verse ndio hiyo. Tukuwe na nini? Kuna wengine ati Ibrahim anaenda kujua nini. Don't try to kill yourself, my friend. Just believe in God. Believe in God. And today I'm going to do some prayers for you guys. Some prayers for you, powerful prayers for you today. So tuache mambo ya tuwe utajua nini. Tuache hiyo mambo. To believe in God. To believe in God. Because we know that finally that God will answer your prayers. Itakuwa siku ambayo utakuwa unafurahia kwa Mungu. Si ati nitakujua, hiyo ni pepo iko ndani yako, si wewe unaongea, hiyo ni pepo. Na siku ya leo hiyo pepo I'm going to destroy it. Praise God. So acha tuende hivi na cameraman kidogo hivi tukiimba. I think this way. This way. Ama tuende hivi kama sawa, tuende hivi pole pole tukiimba ndio tuweze kuomba. I think tu dakika tu mbele hivyo. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Haleluya, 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 haleluya. Oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. So guys, today I want to give you an update. Okay, you know that Mtume Olum aliniambia kwamba he's going to give me some, yani Mtume Olum aliniambia kwamba leo kuna mgeni anakuja mahali hapa. Sijui ni nani anakuja mahali hapa. Lakini at the first aliniambia kwamba kuna mtu wa maana anakuja kuniona. Ndio maana niko hapa hivi guys, nangoja mtu ni nani. Na akaniambia kwamba Ibrahim, enda uangalie mtu ako huku, uende ongee na yeye. That's why I'm here guys, waiting for that person. Sijui ni nani, sijui ni mwanamke, sijui ni nani, sijui ni nani tu hapa guys. I'm just looking for that person mwenye sijui, mtu sijui. So najua pia nasemanga nipo kusikia maamri ya mtume. Mtume Olum manze kwenye huko, give me that. Yaani nifungue macho ili nione huyu mtu ni nani. Just try to open my eyes. Nione huyo mtu ni nani ambaye nimekujia mahali hapa. Juu guys, Mtume Olum aliniambia kwamba bibi yake mwenye alikufa kulikuwa na more challenges. Bibi yake venye alizikwa pia kulikuwa pia na more challenges. Haya, pia nyumba yake pia Olum pia iko na more challenges. Ndio hii pia ndio huyo pia wachawi wanamuinda pia kuna more challenges. Guys, ingekuwa ni binadamu mwingine ange give up kwa hii maneno, lakini mimi niko strong juu najua kwamba one day one time nitakuwa na zawadi mzuri kwa Mtume Olum. Na pia wale ambao they have that support kwa Mtume Olum, Mtume Olum, shika hii, jenge nyao nyumba, shika hii, mtoi, shika hii, yani itakuwa kitu poa sana. And unajua Mtume Olum bibi yake mwenye alikufa alikuwa maana guys, sema mtu mwenye ameuliwa kwa sanduku akizikwanga like kuna machozi kwa nini hapa akilia, yani anaumwa. Hiyo ni ishara ya kwamba atarudi back, atarudi back. Na mimi naomba tu arudi back, at least muone, at least waweze kuwa mtu maalum kwa hii mambo. And pia my parents pia guys, bado pia sijawapata mamangu na baba na sister yangu.
Bado sijawapata. Na feel uchungu. Na feel uchungu sana guys, kuona that my mom bado sijampata na my sister. Si ati nimewawacha, no. Sijawawacha bado. Kuna venye mafans wengine wananiambianga, "Ibraah, enda uokoe huyu." Sasa inabidi nimeenda kuokoa huyu mwingine kwanza, nirudi ingine baadaye. Lakini kivyangu, mamangu na dada yangu hawayuko safe. Juu kuna dream ambayo niliona, dream ingine mbaya, dream kuwahusu. Ndio maana MTUME OLUM, sijui kama ni hiyo kitu. Jana kuja hapa ndani, hapa ndani niangalie mamangu. Niangalie huyo mtu ni nani. Sasa sijui kama ni mamangu, sijui kama ni nani. I don't know. Eh? So, guys, help me to look my mom in prayers. Ani guys, mniombee guys. Mani mniombee tu guys. Mimi sasa na pass through a lot guys. Na bado pia kuna pia mambo na Dangulo hii pia muombe pia. Nasikia jana usiku nilipigwa simu na watu, Simon ako wapi? Simon kwa neema ya Mungu atakuwa sawa. Mambo yake pia muombe. Kwa maana si mambo guys, si ati ni hivi hivi, ni ngumu sana. Ukiona watu wanaomba, yani kuomba mpaka wanalia, yenyewe ni uchungu sana. Guys, prayers yenu pia ni ya maana sana kwangu. Kwa maana hii mambo si ati hivi hivi. Naumia. Naumia sana. And so let me search huyu mtu ni nani, juu Olum aliniambia kwamba niangalie mtu ni nani. And before niende hivyo, naenda hivi. Before niende hivyo, I will just start with prayers first here. Nikienda hivyo niangalie huyu mtu, najua MTUME OLUM atakuwa na mimi kwa njia nikienda niangalie huyu mtu ni nani ambaye aliniambia nikuje niangalie hapa. Nikimpata ni sawa. So, wacha tuombe. Na before tuombe, kuna verse moja pia nataka niwapatie. In the book of Psalms again, Psalms 69 verse 13, nasema kwamba, "But I pray to you, O Lord, in the time of your favor, in your love, O God, answer me." Yaani, ambia Mungu, "But I pray to you, O Lord, in the time of your favor, in your love, O God, answer my prayers." Praise God. Ambia Mungu manze, ambia Mungu, nakuomba. Eh? Answer my prayers, God. Why? Kwa nini mimi yangu hujibu? Eh, kwa nini? Alafu anatuambia kwamba, "Rescue me from the mire. Jesus, help me out this." Hey, guys, manze, let's pray tu guys. Let's pray because niko hapa na time ya mbio mbio ikienda, tuende hivyo angalie huyu mtu ni nani, and then all shall be well. Acha tuombe. Baba, hakuna kama wewe Mungu wangu. Ni asante Mungu wangu kwa hii journey, Mungu wangu Jehova. Wewe tu ni Mungu mkuu Jehova kwa maishani mwangu Jehova. Hakuna kama wewe, wewe ni jemedari. Yesu wangu, jina lako Jehova ni la maana Jehova siku ya leo. Yesu, niko hapa Jehova, MTUME OLUM ananiambia kwamba nikuje hapa Jehova, niangalie huyo mtu ambaye sijui. Yesu, najua kwamba kwa neema yako na kwa imani yangu, huyo mtu Jehova siku ya leo nitampata. Baba yangu, onekania Simon Dangulo na wengineo pia Jehova, onekanie. Watawale Mungu wangu. Mafansi wangu Jehova ambao wanaumia Jehova, ambao wana kesi mingi mingi Jehova, ukawatawale Mungu wangu Jehova. Ukawaongoze Mungu wangu Jehova. Kwa maana hakuna kama wewe Mungu wangu. Hakuna kama wewe Yesu wangu. Nakemea maadui ambao Jehova wako na madawa mbalimbali, wako na roho mbaya mbaya. Siku ya leo tunakemea Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Siku ya leo tunakemea maadui, watu wenye madawa mbalimbali, tunaondoa siku ya leo, tunakemea siku ya leo, wakaondoke. Fire, fire, riswa. Asante Mungu wangu Jehova. Yesu wangu, kaa na mimi Jehova, kaa Nami Jehova kila wakati. Nitawale Mungu wangu, niongoze. Ninaomba na kuamini. Amen. Twende hivi kuimba kiasi hivi. Angalia mtu ni nani? Come and reign, Holy Spirit, we welcome you to come and rest, come and rest, come and rest. Holy Spirit, Holy Spirit, we welcome you to come and rest. Tawala, tawala, Roho tawala, twakualika utawale. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana Baba, ni wewe, kimbilio langu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe. Oh, katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana, kama wewe. Oh, katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana, kama wewe. Oh, kama wewe Bwana. Oh, nasema kama wewe Bwana, nasema kama wewe Bwana. Oh, kama wewe Bwana. Jesus, Yesu wangu, fungua Jehova macho yangu Jehova, nikaweze kuona kama wewe Jehova. MTUME OLUM, MTUME OLUM, fungua. MTUME OLUM, niko hapa, naomba uje MTUME OLUM. MTUME OLUM, naomba ukuje MTUME OLUM. MTUME OLUM, saidie, niko hapa MTUME OLUM, niko hapa. Hey, Yesu wangu, Baba nisaidie siku ya leo Mungu wangu, usiniwache Mungu wangu, usiniwache Mungu wangu. Hakuna kama wewe Mungu wangu, hakuna kama wewe Jehova. Siku ya leo Mungu wangu Jehova, tawala Jehova, tawala Yesu, tawala Yesu, siku ya leo Jehova, nisaidie Jehova, usiniwache, napitia Mungu wangu, tawala fans wangu Jehova, tawala kina Simon Jehova, tawala kila mmoja wao siku ya leo Mungu wangu, tawala Yesu, tawala Yesu, tawala Yesu. So guys, as ni sahi nimekuwa guys, maombi yenu najua kwamba I will give you more video by tomorrow because MTUME OLUM ananiambia kwamba nikuje hapa niangalie mtu, so let me search you mtu behind the camera and waambia more. Thank you guys, thank you.